Tuka mmewafunga Mashujaa, lakini ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli.
Sio kwamba mnawafunga Mashujaa, sema Mashujaa wamekuja kuwalindia pointi zenu. Wale wamekuja kwa ajili ya kuwalindia wananchi pointi zao, kwa sababu siku zote mwanajeshi ni kulinda wananchi na mipaka yake. Sasa mipaka yake ambayo kwamba inabidi ailinde ni pointi za Yanga, kwa sababu ukiangalia kwamba kusema kwamba waende lele mama, watu wanaweza wakaja wakavamia. Umeona vibaka ni wengi sana hapa mjini. Kwa sasa wanajeshi wakasema kwamba tunataka tuwalindie heshima yenu. Kwa wale wamekuja kulinda heshima ya Yanga Afrika.
Jioni Mudathir ameendelea kuwa kinara wa uwanja huu. Unazungumzaje performance yake? Mchezo wa pili anaamua kupitia mguu wake kwenye kiwanja ambacho amekifanyia makubwa hapa Chamazi Complex.
Ndo kazi yake. Kwa hiyo lazima aitetele logo ya Yanga na kwamba hata wananchi waweze kufurahi, kwa sababu unaposema kwamba Mudathir sio ameweza kunani, kwa sababu ile ndo kazi aliyosajiliwa da Yanga Africa Sports Club, kwamba njoo Yanga ili uwafurahishe wananchi, na ndio maana akasema kwamba nipo tayari kuwafurahisha wananchi. Kwa hiyo sasa Mudathir kwa kazi anayoifanya, Mwenyezi Mungu amembariki, kwa huu uwanja naujua, huu uwanja kakulia hapa, akacheza academic hapa mpaka kakua, mpaka kwa mtu kacheza timu ya wakubwa. Kwa hiyo maana uwanja huu ni wake, na ndio maana kwamba tushasema tumpe Mudathir Arena. Uwanja uitwe Mudathir Arena, kwa sababu ukiangalia kwamba ndo uwanja wa kwake peke yake, hakuna mtu mwingine mwenye uwanja zaidi ya yeye. Kwa sababu ukiangalia katika mazingira magumu amekuwa akituokoa, kwa sababu msimu uliopita tumekutana na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wametufunga 2-1, kwamba inabidi sasa sisi tutangaze ubingwa kwa ajili ya kufanyeje, kwa ajili ya hata tukienda Sauzi kwamba tuwe tumeshaacha nani lindo liko salama huku. Mudathir akasema nafanya kitu kwa, akafunga magoli mawili peke yake na akitokea sabu. Kwa na mechi iliyopita nao alitokea sabu akatuokoa akatupa point 3. Leo napo akaanza mwanzo mwisho katupatia, akasema kwamba msinitoe mimi, nina kazi yangu, nina dakika zangu, na kweli kawaonyesha kitu na mambo yameenda.
Kesho unatamani nani kumwona anashinda?
Kesho mimi kwa kweli natamani Azam washinde, kwa sababu yani mechi ya kesho Azam washinde au itoke pacha, kwa sababu ikitoka pacha mimi kwangu ni furaha, ila Azam akishinda itanifurahisha zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Tayari kutakuwa kuna pointi zinapungua kwa mtu, kwa sababu baada ya pointi 8 zitakuwa 12. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nataka huyu apunguze kasi, na ndio maana nishaongea toka mwanzo kwamba natamani Azam aje ashike nafasi ya pili, sio kwenye ubingwa. Ubingwa ni wa Yanga. Alafu yeye aje ashike nafasi ya pili. Alafu huyu mwingine ndo atajitafuta sasa acheze nafasi ya ngapi, kama ya 4, kama ya 5, kama ya 6, ndo atajijua mwenyewe. Kwa sababu na watu wengine wameibuka wanasema tunataka nafasi ya 3 na ya 4.
Wakina nani hao?
Kuna KMC, alafu kuna wanini hawa, kuna hawa Mashujaa wamesema wanaitaka, alafu tena kuna Dodoma wamesema wanaitaka. Kwa hiyo ukiangalia kwamba timu nyingi zinaitaka nafasi ya 3 na ya 4, ila ya pili ni Azam. Hiyo nishaiweka yani dhahiri kabisa kwamba nafasi ya pili ni ya nani? Ni ya Azam. Da Yanga Afrika ni bingwa mara 3 mfululizo kuanzia leo hii.
Okay, sawa.
Asante sana.
Naam.
Mashujaa bado kidogo, wewe Mashujaa leo Chamazi hapa.
Mwanaume halali na njaa ila anachelewa kula siku zote. Yaani ndio iko hivyo, mwanaume halali na njaa ila kwenye kula ndo anachelewa. Yaani Yanga Afrika tupo kama yani ndio hivyo yani. Hatuwezi kulala na njaa. Yaani kikosi cha Yanga sasa hivi kutoa sare au kufungwa tutake wenyewe kwa kikosi ambacho tupo nacho. Tuna wachezaji wenye quality kubwa sana, wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote na sekunde yoyote. Haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho. Ndio kikosi cha Yanga.
Mbona mumtaki Gamondi?
Atu?
Watu huko wametoka leo, watu mtaki Gamondi.
Ah, wewe huyu akapimwa nani kidogo huyo kidogo itakuwa kuna vitu vimesheki kidogo.
Watu hawamtaki.
Najua kuna watu ambao wanatamani kwamba kocha achezeshe kama fulani hivi na hivi, mpira huko hivyo je. Hizi ni taaluma za watu. Kwa hiyo tusifanye kitu kuikosea taaluma ya mtu. Gamondi ni kocha ambaye kwamba anafanya kitu kwa taaluma yake. Na unapomkosoa Gamondi na maana unakosoa uongozi. Uongozi wa Yanga ndio umemleta Gamondi. Sasa unakuja kumkosoa tu ndugu yangu bila sababu yoyote. Tumefungwa moja, tumetoa sare moja, alafu unakuja kumkosoa Gamondi. Ana kasoro gani? Kwa hiyo waache polimilai nyingi. Sisi kama kawaida, sisi ni wabingwa watetezi na tutaendelea kuchukua ubingwa mpaka sisi tuchoke. Kwa hiyo kama kuna watu, ila siwezi kumpinga mtu mtazamo wake na maoni yake. Kila mmoja na mtazamo wake na maoni yake. Kama wapo, kwa sababu ndio jinsi ilivyo. Unaweza kukuta mchezaji na upiga mwingi anaibuka kuwa top scorer, mwisho wa siku unaona mashabiki hawamtaki hivi. Ndio jinsi ilivyo kwenye mpira. Kila mtu na mtazamo wake na maoni yake. Hatuwezi kupinga maoni ya mtu.
Kesho
Kesho nimesikia Prince Dube anataka kutuma salamu.
kwa nani?
Unaona ndugu yetu kila akipiga simu muda haipokelewi.
Ila nimesikia kesho simu itapokelewa.
Beauty Beauty kesho.
Simu lazima ipokelewe kesho. Ah, Beauty hawezi kupokea simu ya muda wewe. Simu ya moto ile. Ile simu ya moto. Yaani katika simu ya moto ni ile simu ya Mudathir Yahya basi. Simu ya Mudathir Yahya basi akipigiwa yule mtu yule kiumbe yenu huyo, yule mwanampotevu hawezi kupokea hiyo simu. Yule ndugu yenu sijui Chitemo hawezi kupokea simu ya Mudathir. Ila simu ya Mudathir kesho itapokelewa na Prince Mpumelelo Dube. Ni Dube yule yule wa wapi? Na Ngonda sijaona ndo kesho ataipokea simu. Anatuma salamu.
Chemaloni yupo.
Chimaloni sana anajifungaga mwenyewe ndugu yangu.
Chemaloni
Kuna ndugu yetu alisema, "Oh, ukuta sasa hivi mpaka tujifunge wenyewe." Mwisho wa siku kila mechi wanaingia kambani wao, kila mechi wanafungwa. Sasa je, kuna ukuta na kuna ukuta wa mabua. Ule ukuta wa mabua tu ndugu yangu. Hamna ukuta pale. Kwa hiyo wazime miziki, wasikilizie midundo. Sisi ni mabingwa watetezi, tutapiga back to back mpaka sisi tuchoke. Kikosi chao ni kizuri kupambania nafasi ya tatu kushuka chini. Azam wana kikosi kizuri kupambania nafasi ya pili kushuka chini. Nafasi ya kwanza ni ya kwetu sisi. Yaani ile nafasi sisi ututoe hata tufanye nini? Hata waungane. Yaani tuko tunataka sisi kwamba hii ligi umeiona jinsi ilivyo. Tuko tunataka wale ndugu zangu ambao wanajiona wao wako bora kidogo, waungane Makolo, waungane Azamu, waungane kama na Mashujaa, waungane na EF, tucheze mechi hiyo moja. Wakipata hata goli la offside sisi tunawapa kombe. Alafu sisi tunacheza wachezaji 8, wao wacheze 22.
Kipa Diarra au Mshery?
Diarra hiyo mechi sio golikipa. Diarra anaanza namba 8. Yaani hiyo mechi itakuwa ya ajabu. Diarra anaanza namba 8. Golini kuna kwa wazi. Wakipata hata goli la offside, sisi tunawapa kombe. Hawana timu sasa hivi ya kushindana na Yanga.
Watu wanasema bora Diarra arudi.
Bora?
Watu wanataka Diarra.
Diarra ni golikipa mzuri. Hamna timu ambayo haipendi kuwa na mchezaji mzuri kama Diarra. Diarra tumepata ofa kutoka Real Madrid, tumepata ofa kutoka sijui Barcelona. Yaani Diarra anaweza kudeserve timu yoyote duniani. Sio Afrika, duniani. Diarra anacheza timu yoyote unajua wewe. Kwa hiyo lazima tumisi huduma yake kwa sababu ni mchezaji wa Yanga. Lazima tumisi huduma ya Aziz Ki, ni mchezaji wa Yanga, kwa sababu hao wote ni wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi tunamisi kuona wachezaji wetu. Japo tunapata matokeo, tunamisi, sisi tunamisi mchezaji mpaka hata kama yuko benchi kama vile Mudathir, tunamisi. Sasa sembuse Diarra, sembuse Aziz Ki. Kwa hiyo tunatamani wachezaji wetu wote wakamilike, kwa sababu kitu anachokifanya Aziz Ki umeona. Azizi ni top scorer mpaka sasa hivi. Hakuna mchezaji yoyote wa timu nyingine ambaye anamfukuzia Aziz Ki. Wote unganisha magoli yao Aziz Ki amfikii. Na Aziz Ki mpaka sasa hivi ameshakosa mechi 4, lakini bado ana magoli 10 yeye. Sasa utakweli utakuwa upendi kweli huduma za Aziz Ki. Azizi ni mtu mbadi. Azizi Mbukinabe anaopiga mwingi vibaya mno. Kwa hiyo tunapenda kumisi huduma zake, tunapenda kumisi huduma za Diarra kwa sababu ni wachezaji ambao wanalipwa na Young Africa, ni wachezaji wa kwetu, sio wachezaji wa mikopo wale wa 200 200 wa kokotana kule. Sisi hatuna wachezaji wa 200 200, sijui 200 wapi, sijui 200 wapi. Sisi hatuna wachezaji hao, sio wachezaji ambao tunavunja mkataba wako kwetu sisi. Thamani ya Pacome, bleach yake ndio kikosi kizima cha Simba. Kwa hiyo hatuwezi kufananisha sisi na Makolo. Makolo tabaki huko kugombania nafasi ya 3 ya 4 kushuka chini. Sisi Young Africa namba 1 kama kawaida mpaka msimu unaisha, hakuna kutushusha chini.
Shukrani.
Asante.